Karibu Tuzo Online.
Uhali gani? Mambo vipi? Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Asante kwa wewe ambaye ni sehemu ya familia hii kubwa na bora kabisa ya michezo nchini Tanzania, na umekuwa nasi bega kwa bega kila tunapokuletea taarifa mpya, basi unatazama kile ambacho tumekuletea ili uendelee kupata kile ambacho unastahili. Kwa wewe ambaye ni mgeni, karibu, hujakosea. Hapa ni mahala sahihi kwako kupata burudani na taarifa mbalimbali. Subscribe, chini ya video hii kuna alama nyekundu, neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo na kisha uendelee kuwa nasi. Of course, hiki ni kipindi ambacho kila timu inajitafakari na kufanya maamuzi ya kuleta mashine mpya, mafundi wapya, na ni kipindi ambacho usajili unazungumzwa kweli kweli kwa kiasi kikubwa. Ni kipindi ambacho makocha wanapeleka ripoti ya msimu ya kwamba nini wanahitaji, kipi hawahitaji, na hapa ndipo ambapo uongozi unajua kama unafaa kuendelea na huyo kocha ama maamuzi mengine yafanyike. Kwa kikosi cha Simba na namna ambavyo kimefanya msimu huu, wengi wamekuwa wakizungumza ya kwamba usajili walioufanya kwa kiasi chake haukuwalipa, japo upo pia ambao umewalipa kwa kufanya kile ambacho wengi walitamani kukipata. Sasa sehemu ambayo inazungumzwa kwa kiasi kikubwa sana ya kuboreshwa katika klabu ya Simba ni katika eneo la kiungo mkabaji, yaani yule ambaye akikaa kwenye namba 6 pale anavunja kuni. Kama kipindi kile alikuwepo Nelson Fraga Vieira, alikuwepo James Kotei, akapita Tadeo Lwanga. Aina ya viungo wale ndio ambao wanazungumzwa sana katika klabu ya Simba kwamba inahitaji mtu wa aina ile. George Ambangile anasema haoni kama klabu ya Simba inahitaji maingizo mengi ya wachezaji 7, 8, 9, 10. Lakini ni kwanza kuwabakisha wale waliokuwepo, lakini pili wanahitaji kiungo mkabaji kwa namna yoyote ile. Ni sehemu ambayo anasema ndio maana Simba walienda kumsajili Ismail Sawadogo, lakini mambo yakawa tofauti. Sasa moja ya watu ambao wanazungumza na video hii imekuwa gumzo kweli kweli kipindi hiki cha usajili, akiwa amevaa jezi ya Simba lakini akionekana pia kama anadondosha saini sehemu hivi na kuonesha dole. Ni kiungo wa Azam FC Sospeter Bajana ambaye ni kiungo anayekaba kweli kweli na amepita katika klabu ya KMC. Uongozi wa Azam kwanza umekanusha ya kwamba kiungo huyo amesajiliwa katika klabu ya Simba licha ya taarifa hizi ambazo zinazungumzwa kwa wingi, na uongozi huo umesema pia bado wanaendelea na mazungumzo na nyota huyo ili kuhakikisha anasalia ndani ya klabu hiyo ya Azam, kwa sababu na wao wanahitaji kufanya makubwa zaidi. Hiki ambacho kinaonekana kwenye picha na kilichozua taharuki, uongozi wa Azam umekanusha na kwamba hakihusiani na nyota huyo kutua katika klabu ya Simba. Sasa je, ni kweli hiki ambacho wanazungumza ama ni tofauti? Dirisha la usajili linakuja na haya yote tutayajua. Lakini nyota mwingine ambaye amekuwa akizungumzwa sana kutua katika klabu ya Simba ni Yech Panon Gatoch, ambaye huyu kwa hivi sasa anaipiga katika klabu ya St George ya kule Ethiopia. Ni nyota wa timu ya taifa pia ya Ethiopia. Amewahi kupita katika klabu kama Halas El Dud, lakini pia akapita El Guna, amepita Anzhi Makhachkala ya kule nchini Urusi, na kwa hivi sasa ana umri wa miaka 28. Atafaa katika klabu ya Simba. Hizi ni dodoso na sisi tutakuwa tunakuletea za kila kitakachokuwa kinaendelea, hasa katika kipindi hiki cha usajili na kujua wale ambao wana nafasi kubwa ya kusajiliwa kwenye vilabu mbalimbali hapa Tanzania.